Mwanzo na ndiyo chanzo cha tatizo hilo.
Yuko sahihi.
Yupo sahihi eh?
Ameungana na sisi.
Sawa sawa. Yes, kuna namba nyingine hapa, rafiki yetu mpendwa kabisa huyu, na akatuma ujumbe wake mfupi na upitia hapa. Mama na baba yake mtoto huyu si waonywaji. Tabia ya mtoto jua mnywaji anaitoa wapi?
Vikundi. Tumesema kwamba katika malezi hata mazingira pia yanafundisha. Katika malezi angalia sana mzazi, mwanao anashirikiana na watu wa aina gani. Katika malezi angalia sana mwanao anakwenda wapi mara kwa mara na anakuwa na watu wa aina gani. Kweli baba sio mnywaji, mama sio mnywaji, lakini mtoto sasa hivi ameibuka ni mnywaji, ni mvutaji. Lakini malezi hayo ameyatoa wapi? Ni katika yale makundi, katika wale watu wanaoshirikiana nao. Hao ndio waliofundisha. Mazingira naye wanafundisha. Mazingira pia naye ni mwalimu kwa malezi ya mtoto. Kwa hiyo tuwe makini sana watoto wetu wanakwenda wapi.
Sawa sawa.
Nakwenda bichi, nakwenda si wapi, picnic, nakwenda wapi, sawa watoto wa mjini najua. Lakini kule mzazi umefuatilia anakwenda na kina nani?
Sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Milele amina.
Tunakujibu. Mimi naitwa Esther Kiduko toka Chanika. Si kweli kuwa kuna urithi wa tabia, ila ni kuiga, kwa sababu akiiga anaona yeye, anajiona yeye mjanja.
Teenagers, watoto wa miaka 10 na sehemu ya kuonjaonja, miaka 10, 11, 12 mpaka 14, 16. Sehemu sana mtu anataka ajue na yeye kilichomo ndani, je, kipo au hakipo.
Huyu anasema simu iko busy tu yani.
Wazazi.
Jamani, wataalamu wetu, simu inasemekana iko busy kwa maana kwamba akipiga aidi anaambiwa iko busy.
Na kweli hatujapata simu leo.
Simu zinapigwa na kweli baada ya muda mfupi naona missed call hapa.
Okay.
Baada ya muda naona missed call.
Tutakuwa na shida labda kwenye mitambo.
Kwa mfano kuna 100 na 105, kuna 95. Na ni nyingi tu missed call, simu zinapigwa, lakini inawezekana labda kwa tatizo la kimtandao labda, sijajua.
Ngoja mtaalamu wetu huko.
Anyway, kama tatizo la kimtandao haina shida, tutaangalia. Kama ni issue ya hapa pia tutaangalia ili siku ya siku uweze kufikisha ujumbe wako ambao unataka kuufikisha.
Okay.
Mungu awabariki sana kwa kipindi kizuri sana.
Amina. Amina.
Mesheki Mapumba tokea Songwe.
Meshaki tunashukuru.
Mesheki Mapumba kutoka Songwe. Mkoa huo zamani ilikuwa ni Mbeya.
Songwe, mkoa wa Songwe.
Sawa sawa. Endelea kusoma ujumbe wako mfupi, lakini pia piga simu pia. Ngoja niangalie kama changamoto ni nini ambayo inapelekea pengine simu zako haziingii. Lakini endelea kujitahidi kupiga kwa sababu pengine ni mtandao tu, mawasiliano. Unajua tena
Hamna kindege ndege hapo.
leo Jumapili hapana, message zingekuwa haziingii.
Ingekuwa zingie.
Pengekuwa pana ndege. Iko sahihi tu kabisa. Piga simu, piga simu, piga simu. Leo ni Jumapili pia. Watu